Januari 12 mwaka 1964, hayati Mzee Abeid Karume aliweka alama ambayo mpaka sasa dunia inaitambua Zanzibari kama eneo huru na wananchi wake wanaishi kwa kujitegemea. Maajabu pekee aliyoyafanya Mzee Karume ni kuondoa utawala wa kisultani ambao ulizingatia zaidi kutokuwepo kwa usawa baina ya wananchi, na hapo ndipo Mzee Karume kwa kushirikiana na wazalendo wenzake wakayafanya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mapinduzi ya Zanzibar yalilenga kuleta amani, umoja na mshikamano baina ya Wazanzibari, kama ambavyo rais wa sasa wa awamu ya 8 wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi amelenga kuendeleza. Katika kuhakikisha Zanzibar inakuwa na amani na usawa kama ilivyokuwa nia ya Mzee Karume, Rais Dr. Mwinyi alifungua kurasa mpya wa maridhiano ya kuongoza pamoja kwenye serikali ya umoja kitaifa kati yake na makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad. Na sasa Zanzibar inasonga, hakuna nongwa na wananchi wanabonga bila kujali tofauti zao za kisiasa. Heri ya miaka 57 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar.